Wananchi, hapa naongea na nyinyi nikiwa katika Ziwa Victoria. Ni ziwa kubwa sana Afrika, lakini ni kila kitu. Lina samaki watamu, maji matamu sana. Hapa naongea na wewe mpenzi mtazamaji, nikiwa niko katika kisiwa cha Irugwa. Irugwa ni kisiwa ndani ya kisiwa cha Ukerewe. Kwa hiyo ukifika Ukerewe tena inabidi tena upande boti nyingine uende Irugwa. Niko na afisa mtendaji wa kata ya Irugwa ndugu Nakutaba Rwabona. Hapa ndipo tuna enjoy juu ya mamba. Hii ni mamba, huyu ni mamba, mamba amelala huyu. Nimesema ukimruhusu anaondoka, lakini kwa sababu sisi ni watoto waambia asubiri kwa sio. Kwa hiyo ndio maajabu ya Ukerewe. Lakini ukiachilia kisiwa cha Irugwa pia kwa kisiwa kingine kinaitwa Lyegoba. Lyegoba na penyewe ili uende Lyegoba inabidi tena utoke kisiwa cha Irugwa unakwenda Lyegoba, unapanda mtumbwi mwingine unafika huko. Lakini pia sio tu Lyegoba, kwa kisiwa kingine kinaitwa Buruza. Pia ukipanda Buruza pia unaenda huko, unafika huko pia unapanda mtumbwi. Kwa hiyo ni visiwa ndani ya visiwa. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe ambaye uko Dar es Salaam, wewe ambaye uko Mwanza, wewe ambaye uko Mbeya, hujawahi kutembea, jamani, unataka kuenjoy, njoo huku. Wewe kuna visiwa vizuri sana. Utaenjoy, utapanda boti, utapanda, utacheza na mamba. Mimi hapa niko juu ya mamba. Huyu ni mamba, huyu ni mamba, huyu ni mamba. Hapa nimesimama juu ya mamba, anafugwa. Fugwa na wazee wake. Huyu mamba ende ananipeleka safari, akiniambia nikwambia atanirudisha hapa. Kwa hapa nimesimama juu ya mamba. Jamani, nikiondoke kisiwa kingine, unaona? Kwa hiyo njoo wananchi wa Tanzania, enjoy kisiwa cha Lyegoba, uende Buruza, uende Uza, uje Irugwa hapa utakula samaki. Samaki huku sangara mkubwa wa 3,000. Na huyu sangara kilo moja wewe utakula siku 4 au wiki nzima huwezi kumaliza. Kwa hiyo nakuomba uje huku, ndio maziwa ya kuku wa kienyeji safi, mambo ni mazuri sana. Mimi naomba niwakaribishe, hii ni Mwanza na hii ni Ziwa Victoria. Asante.